Haqqan laqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yara al-khatiba khatibatahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam karuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam yule mtarajiwa
Naam.
wa kuoa kumwona nani? Yule anayo mtarajiwa naye vile vile kabla ya kufungwa ndoa karuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam
Yaani waonane.
kumwona. Lakini sasa kumwona si peke yao, furaha peke hapana, hapana. Ikifika makubaliano wote, akidai yule bwana kwamba nataka nimuone mimi kabla ya lani, lazima awepo watu ambayo upande wa mwanamke na watu waadilifu upande wa wanaume, unafahamu, amuone ndio huyo.
Naam.
Nakupa nafasi ya kutafakari, unaridhika naye, hukuridhika naye, basi hakuna tatizo. Kwa hiyo ruhusa hii ipo, lakini sio kumuona peke yake, peke yao ndio wakaonane peke yao. Lazima awepo watu maharim.
Samahani kidogo, kumuona kivipi?
Sura sio kumuona ufikiri kwa ilani hiyo hatusemee ile sisi
Simaanishi huko mimi, simaanishi huko mimi. Sura inaonekana, sura inaonekana,
Ndio sasa kuna wanawake wengine shekhi wanahifadhika, sio mijiana na kwenda njiani. Haya tunaizungumzia sisi ni masala maadili ya Kiislamu, hatuzungumzii maadili ya kikanuni. Sio ushafahamu?
nafahamu sana, nishafahamu. Lakini sasa ndipo mimi kwenye yale maneno tunaambiwa mwanamke muungwana wote ni utupu isipokuwa uso na viganja vile vya mikono. Uso unaonekana, viganja vya mikono vinaonekana.
Sasa
Kwa Mtume alichoruhusu kwa ni ruhusa kumuona. Vipi?
Uso.
Uso unaonekana, ndio maana akafutika ule mtaka kumuoa, ashamuona uso. Mtume anamwambia ni ruhusa kumuona,
shekhe, kuna wanawake wengine haonekani uso shekhe, hadi ujue.
mimi nitakuwa anaonekana uso.
Hiyo yako tena masala nyingine.
Nini msindikize kuonyesha
Sisi tunaeleza jinsi ilivyo, tusilete mahadithi ya alif lela ulela. Sisi katika darsa yetu tunataka nafasi yetu tuitimie kwa maslaha. Alhasil kumuona niko kuwa hajuani,
nataka nimuone.
ataka nimuone, ndio darsa yetu sisi. Ama wale katika familia wale wengi waliwahi kuona ile masala nyingine, ile haina haja kukaa wanaume na wanawake, ile upande wa wanaume, upande wa kiume, upande wa kike, wakakaa akaletwa ile mtoto ile amuone hali ya kuwa wameishi pahali pamoja. Sio malengo. Malengo sisi ni ugeni, unakwenda kuposa kwenye isra, wenye heshima yao, wanawake hawaonekani, unafahamu, ndiyo ifanywe hivyo. Lakini yule mume, wale mawalii wale wakitazama sura ya mtu na nyendo za mtu na nini kila kitu, wakiamua wao wenyewe haina haja kuonana wenyewe, basi nafaa vile vile. Na watu wengi wanafanya hivyo, wanaweza kaoa hata yule mwanamke simuona kabisa, mjui. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia maisha yao